Najua umechoka, umekata tamaa, kila dawa mpya unaopewa inakupa matumaini, lakini baada ya muda uchungu unarudi tena. Usikate tamaa, safari ya mafanikio haijawahi kuwa nyepesi. Sio mafanikio ya kifedha, sio utajiri wala afya. Yes, umetumia dawa nyingi sana kutibu vidonda vya tumbo, kutibu asidi, kuhangaikia tatizo lako wewe mwanamke la ugumba, kuhangaikia tatizo lako wewe mwanamke la PID, lakini pia hata kwa mwanaume umetumia tiba nyingi sana kuweza kukusaidia kupona nguvu za kiume, lakini hamjapata tiba ambayo ni ya kudumu. Mnatumia tiba hii leo inawapa matumaini, lakini bado hali inarudi pale pale. Usikate tamaa, kwa sababu unapokata tamaa ndipo mafanikio yanapokuja. Endelea kutafuta, endelea kuhangaika. Mtindo wa maisha yaliyo bora pamoja na lishe na dawa za asili ni tiba nzuri sana, lakini pia yote kabla ya yote ni kumtegemea Mungu na kumuomba. Usikate tamaa, safari yako bado haijaisha. Maumivu huwa hayaishi na yanazidi kukera na yanazidi kuongezeka day by day. Hivyo basi, kuwa na amani, mshukuru Mungu, endelea na safari ya kutafuta mafanikio yako ya kweli katika tiba.